Jejea RIP kila sehemu. Rest in peace maniga wote walotangulia. Yeah. Why we live and die, nani anaweza sema? Asima mama crying, kwani imekuwa mapema. Dadi ulitutoka angali tunakuhitaji, kazi ya Mola haipingiki kwa kuwa yeye ndio muumbaji. Kuna wakati na kumiss na baki tizama picha, kukuona sio rahisi japo ni njia tunapita, na miss uwepo wako leo yako wapi mapenzi yako? Mapema umeondoka, where have you been? Mungu akusamee makosa na adhabu za kaburini. Mengi ulinisi kama kuishi na watu vyema, kuwa na heshima na utii, japo wote sowemo. Kasema wako wanaopenda kuona mtu akiteseka, la chanda kilichochema, pambana siku kubweteka, natamani ungekwepo mpaka leo hii. Kweli maisha kama upepo, potea kuwachapo vuma, twende. Yeah, this is for the lost one. Rest in peace niggas wote waliotangulia mbele za haki.
Huzuni imetawala ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tumeondokewa na msanii wa Bongo Flava Godzilla ama Golden Mgunda, King of Sala Sala. Rest in peace brother. Mungu akuweke mahali pema peponi. Godzilla ni msanii na mwanamuziki wa hip hop, amezaliwa mwaka 1988. King Zilla anafanya vyema sana kwenye mziki wake. Mungu amlaze mahali pema peponi. Yeah, rest in peace brother King Zilla. Ni habari ya kusikitisha kuondokewa na mwanamuziki Godzilla. Watu mtaani na sehemu mbalimbali wameipokea, kila mtu ameipokea kwa namna alivyoipokea. Niko na mdau hapa wa muziki anaitwa Crazy Effect, ana mengi ya kusema kuhusiana na Godzilla. Crazy Effect, kitu gani ambacho unaweza kusema juu ya Godzilla?
Nasema kwanza rest in peace brother, tangulia kwa amani, maana jamaa umetuachia kwanza na simanzi. Jamaa alikuwa anafanya kwanza mziki ambao ni mzuri kiujumla, yani huyu jamaa alikuwa yuko vizuri. Ukisema Albert Mangwair ni sawasawa kama unamtaja tena Godzilla, ila tunasema rest in peace brothers, kwa sababu huyu jamaa ngoma yake moja ambayo kwanza naikubali sana yani kama ili inasema Mungu ni mwema, mwambie God is good all the time. Huyu jamaa alikiimba kitu kimoja hatari sana, ile ngoma ni kali.
Kujua mziki omi, that's not enough. Ukishindwa rudi matawi chini, ombo pigwe tough. Discipline kuwa nayo, maintain na save. Leta kiburi upewe kaburi, yani ubaro safe. Maskani kwa amani, mina meditate. Rule namba moja simple, usicomplicate. Mtani hakuna chuo tuna graduate. Ukinipa njia moja ya maisha mina iduplicate. Mnyonge naye anaishi kama tough guy. Namwambia tough guy, I'm before you tough guy. Na.
Niko na wadau wengi walioguswa na msiba wa Godzilla. Pembeni yangu niko na msanii kutoka kundi la We Brothers. Ebi Guy, karibu sana brother kwenye kipindi.
Asante sana se, nashukuru sana RanAwesomeTV, tuko pamoja mzee.
Umepokea vipi msiba wa Godzilla?
Da, Godzilla msiba wake nimeupokea kwa huzuni mkubwa sana, maana Godzilla ni brother ambaye yuko real na ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana na bado ana mchango mkubwa sana na alikuwa na mchango mkubwa sana katika mziki wa Bongo Flava. Kwanza nimesikitishwa sana kusikia kifo cha mshikaji brother yetu, mwanamuziki, mwanaharakati wa music kiujumla. Nimesikitishwa sana kuhusiana na hilo.
Unamfahamu vipi Godzilla?
Godzilla namfahamu kwa kupitia lifestyle lake ambalo tunaliona pia kwenye media na lifestyle ile ambalo watu pia wanaishi naye karibu salasala wanavyomzungumzia ndivyo tunavyompokea Godzilla. Godzilla kwa haraka haraka nikimwangalia ni mtu ambaye yuko really, ni mtu ambaye yuko peace, ni mtu ambaye alikuwa ni mtu fulani ambaye sio mtu wa kujivuna.
Godzilla ni mtu ambaye yuko peace na watu na jamii inayomzunguka, japokuwa alikuwa na level fulani ya usuperstar, lakini Godzilla hakuwa anaishi katika maisha ya kistar, alikuwa anaishi street life, anaishi na manigas wote fresh, na mtu ambaye amechangia mchango mkubwa sana kubadilisha game la music la Bongo katika kutoka katika old school kuleta katika mziki wa swaga. Hata ukijaribu kusikiliza nyimbo ambayo alifanya na Madee, ili game jinsi linavyochange, utakumbuka kwamba walikuwa wanazungumzia mabadiliko ya mziki, na Godzilla alisimama kama mtu ambaye amebadilisha mziki wa kisasa kutoka katika mziki wa kizamani. Madee alisimama katika mtu ambaye anazungumzia mziki wa zamani, na ukijaribu kuangalia kipindi hicho ile nyimbo imetoka, kulikuwa hamna mtu mwingine ambaye alisimama kubadilisha mziki wa hip hop wa Tanzania. Godzilla alivyokuja ndiyo msanii ambaye aliswing mziki, akauleta mziki katika swaga. Tunasikiliza hata miziki yake, unaona ni miziki ambayo imefanyika katika swaga ya hip hop, gangster music, street music, lakini umeswing, umekuwa katika mziki wa kizazi kipya vizuri kabisa, kama miziki mingine ambayo tunaiona dunia nzima huko. Unaona miziki imebadilika, watu wameswing ukiachana na mziki wa zamani. Kwa hiyo Godzilla mimi naweza nikasema ni mtu ambaye ameubadilisha mziki wa Bongo Flava, hip hop ya Tanzania, kuleta katika hip hop ya kisasa, mziki wa kisasa wenye swag na style, vitu vingine kama hivyo.
Rest in peace Godzilla. Mungu akulaze mahali pema peponi brother. Umetangulia wewe, nasi tunafuata. Ni nyimbo gani ya Godzilla ambayo ukisikia mpaka sasa hivi, yani ukiwekewa sasa hivi inakugusa sana?
Ya Godzilla mimi naweza nikasema nyimbo zake karibia zote zinanigusa, but the best ya Godzilla ambayo nyimbo kabisa ambayo nikisikilizaga namuona Godzilla ni The Same, ile ambayo alifanya na Ben Pol kwa producer Mbezi. Ile nyimbo kwa kweli ni nyimbo ambayo ina ujumbe mzito sana ukilinganisha na maisha ya kisanii, maisha ya masuperstar. Godzilla alikuwa anahamasisha kwamba hata kama mtu unaweza kawa huko kwenye level fulani, haijalishi kwamba mtu una hela hauna hela, au ni superstar au sio superstar, unatakiwa uishi na watu vizuri. Kwa hiyo ukisikiliza ile nyimbo The Same ni nyimbo ambayo ina ujumbe mzito sana, ni nyimbo ambayo mimi nikisikiliza binafsi inanifanya nikumbuke kuna Mungu, ukiachana na vitu vyote ambavyo tunavyo au tunaishi. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inanifanya mimi na mfeel Godzilla, ni maisha na maisha.
Rest in peace Godzilla. Mungu akulaze mahali pema peponi.
Ladies and gentlemen, thank you all for coming out tonight. Woo! Your boy's here in the building. I got my boy Mbez on this one. Holla. Hata kama ni star julikana kwa kitaa, what up? I'm supposed to be the same. Haijalishi napokaa mfukoni na pesa kadhaa, what up? I'm supposed to be the same.
Hata kama ni star julikana kwa kitaa, what up?
I'm supposed to be the same.
Haijalishi napokaa mfukoni na pesa kadhaa, what up?
I'm supposed to be the same. So vizuri nijifanye kama siwasikii, nijione staki sana onekana kwenye TV, washa ndio kia kawaida japo VIP, then it's gonna be whatever it's gonna be. Hata kama Zilla na Meli, vision of the monster, dem wangu ni diva female vision of the hustler, siwezi kubadilika toka maisha ya uhustler. I don't care what they say, this is for them. Sibadilike hata nitoke kwenye mabango. Yes, Godzilla, I'm the boy from the jungle. Best nipe bit, yeah, nigga, let me kill them. So guys, cheki nigga hata kama ni star julikana kwa kitaa, what up?
Umetangulia wewe, nasi tunafata. Respect brother. Rest in peace.
Haijalishi napokaa mfukoni na pesa kadhaa.
Usichoke kutizama RanAwesomeTV kwa update zote.
Hata kama ni star julikana kwa kitaa, what up?
Yeah. Stay tuned babake na RanAwesomeTV.
Haijalishi napokaa mfukoni na pesa kadhaa, what up?
You know what, nigga? I think you're ready for this one. Hata kama nina hawa za VMA, au star kama Shim ndani ya NBA, hauna hela kwenye account naingia day after day, na siwezi kubadilika sana, I'm just okay. Kwani ni shetani anishawishi anifanye pote, nichenji sana wasichana kwa kumbi za starehe, nipende sifa ipitilize, yani hadi weso, nitamkela hata Mungu aliyenipa hii flow. Eti.